40 ya Balkis, baba na mama Balkis tuko nao hapa kufahamu mengi. 40 imefika. Nafikiri nilipiga story na Queen Darleen kabla hata hajamleta Balkis duniani. Sasa hivi tunapiga naye story Balkis tunaye na ni kwenye 40 yake. Nikupongeze kwanza, hongera mama Balkis.
Asante sana.
Imekuwa ni 40 sasa. Kwa nini Balkis? Ilikuwaje? Nini ambacho kiliinspire jina la Balkis? Ina maana gani pia?
Jina la Balkis alilitoa baba yake, lakini mimi nililipenda na kulipokea kwa sababu lina B. Alafu kuna rafiki yangu nilikuwa namuitaga B, nilikuwa namuita Bonge, alikuwa anaitwa Wile. Alikuja kufariki kipindi kile ndio yale mambo ya corona corona, alafu mimi ndo mimba yangu ilikuwa iko ina kama miezi 5 6 hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ananifaitia sana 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 sana, kiasi ambacho sijui hata niongee nini, sijui nikueleze vipi. Alafu huwezi amini mpaka leo nilivyosikia amefariki vile, nilivyoambiwa sitaki kuwasiliana na familia yao wala sijawahi kwenda, na nikikumbuka inaniuma sana sana sana. Inafikia kipindi mpaka nikiwa namnyonyesha vile mtoto wangu, nikiwa muda mwingine nambembeleza vile analia, naambia basi B yes, najikuta hivyo yani, yeah.
Ni mtoto fulani hivi ambaye wengi wanatabiri makubwa kutokana na jina ambalo yuko nalo na nini. Wewe unamtabiria nini Balkis kwa kumuona kama mama yake? Unamuona Balkis ni atakuja kuwa binti wa namna gani?
Mimi ninachoomba kwake ni heri tu, kwa sababu siwezi kusema ni mtoto wa design gani, kwa sababu ndo kwanza na siku ya 40 naye. Mimi ninachoomba Mwenyezi Mungu aweze tu kumjalia awe na afya bora, awe na hekima, awe na mheshimu kile mtu. Yes.
Sawa, muziki hujaiona kabisa hiyo engo kabisa, yani kama mama yake.
Siwe muongo nikamzulia mtoto uongo, sijaona.
Baba amekuwa akizungumza nini kwa mtoto wake? Anaonekana yuko so excited sana.
Ni mtu ambaye kuta kucha yeye anacheza naye tu. Na ananiuzi tu kitu kimoja. Hamuiti mama, anaita baba. Jamaa za baba eh. Si naambia huyo sio baba. Sasa mimi baba ndo mimi. Nikimwambia huyo mama, anambia siwezi kumuita mama. Namuita baba kwa sababu baba ni mimi ndo nayembembeleza mtoto, kwa hiyo namwambia nyamaza baba eh.
Kwa huko kumekuwa kuna mambo hayo sana. Sawa, tuko kwenye 40 na nikupongeze pia, marafiki wamekuwa ni wengi hapa. Lakini masaa ambayo yalikuwa ni ya mwanzo hatukuona familia yako. Nimemwona Lavalava tu hapa. Sio Mbosso, sio Rayvanny, sio Mama Dangote.
Mbosso ana uzuru.
Zuchu yuko nje, anakaa wapi?
Aya sawa. Mtafutie place ya kukaa.
Ya kukaa chini ya kiti.
Mtafutie ya kiti. Kitu kilichokuwepo kwanza ni Zuchu alikuwa anashuti na Rayvanny. Ndio sasa hivi nimekuja kuambia kwamba yupo nje. Ambaye mtu ambaye alikuwa yuko idle ni Lavalava. Mbosso yupo Kibiti kwa mama yake. Na Nasibu I mean Diamond ana shoot leo na Koffi Olomide. Kwa hiyo akimaliza inshallah tutajumuika naye. Na mama Esma anauma, kwa hiyo mama yupo kule na Esma. Romeo nafikiri amekuja kwa sababu mke wake yuko pale. Yes.
Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Kabla hajafika kwenye 40 zilisambaa snap za kama unamongea vibaya mke mwenzio, na ilikuwa ni maneno fulani hivi makali, na wewe uzai na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini imekuwa sasa hivi? Na naamini pia zile zilikuwa za zamani kidogo.
Yaani vipi sijakuelewa?
Kuna snap ambazo zimesambaa kwenye peji za udaku ukimsema sana mke mwenzio kwamba na wewe pia inabidi uzae na vitu vingine kama hivyo. Kuna snap fulani hivi, ningeona simu hapa ningekuonyesha.
Nafikiri ungekuwa na simu ungezisoma pia vizuri ungeweza kuelewa. Alafu kitu kilichokuwepo mpaka mtu anafikia kuandika kitu. Unajua Darleen sio chizi. Mwanao Abdul Juma mimi sio mwandazimu. Mpaka inafikia stage labda ya kufanya kitu kama hicho, jua yamenifika hapa. Kwa hiyo napenda tu jamii nielewe kwamba mi pia binadamu, naumia. Hakuna kitu kibaya kama mtu anayejifichia maovu yake nyuma ya Mwenyezi Mungu. Unanielewa? Sipendagi kuongeleaga hivyo vitu, lakini kuna wakati vinafika. Vikufika unajaribu kufanya kusema kwamba Hebu ngoja nikuonyeshe kwamba na mimi mwenyewe naweza kufanya kitu. That's it. Hivyo. Mimi sio chizi. Yeah.
Basi kwa maneno haya inaonyesha kabisa wewe na Sabra hamko sawa kabisa yani.
Mimi simjui.
Hamjaata kukutana.
Kumuona, sijawahi kukutana naye. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba niko naye sawa ama siko naye sawa. Lakini kibinadamu kuna vitu personal ambavyo vipo, mimi siwezi kuvizungumzia kwa sababu sijapewa ruksa na mume wangu. Lakini vinapofikia kuna muda natandika Insta ili mradi kwamba ajue kwamba kuna ujumbe fulani nimepata, basi aweze kujiheshimu. Yeah.
Nafsi imetulia kidogo sasa hivi au tutaendelea pia kizidi kutuchokonoa?
Yes, ikizidi itabidi nifanye maamuzi kwa sababu mi binadamu, mi naumia na mimi nimeolewa pia, sio hawara. Kwa hiyo Isiaka sio chizi mpaka kuja kunioa mimi. Kuna vitu alivyoviona kwangu, huenda kwa upande wake vikawa viko sawa, labda haviko sawa, mimi siwezi kujua wala kuvizungumzia. Lakini nimeolewa, natakiwa kujua kwamba mimi ni mke pia. Kama kuheshimiana tuheshimiane, mimi ni mke pia. That's it.
Sawa, nisikupeleke mbali sana, naona unaanza kuwa emotional kidogo, nikutoe huko. Ndoa ya dada kama imevunjika hivi kwa sababu kuna maneno yanaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Tulipiga story hata kabla ya hili kutokea. Unafurahishwa na ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Msizwa na Esma kuonekana hawako sawa na vitu vingi kukaa kama viko fake fake sana, magari na nini. Esma anaongea, nafikiri unaona.
Kiukweli naviona kama nyinyi mnavyoona. Sikupata nafasi ya kuongea na Esma kwa sababu nilikuwa bado siruhusiwi kutoka. Ila nafikiri ndani ya siku mbili tatu hizi nitaenda kuuliza labda imekuwaje. Unajua kuna mwingine hapendi kufanya maisha yake yawe kujulikana. Kwa hiyo mtu anaamua tu kufanya makusudi, labda kuandika hivi, huenda wako sawa, wanaongea vizuri. Unajua sisi tunapendaga kuidamshisha Instagram. Kwa hiyo huwezi jua ni kipi, na siwezi kuzungumzia hicho chochote kwa sababu sikijui kitu. Yes.
Sema namuona kama Petit anajirudisha kidogo hivi, anaonekana na watoto ambao sio kawaida, mwanzo hawakuwa wanaonekana nao.
No, Petit ni mzazi wa Esma na Petit hajawahi kuwaacha wale watoto kivyovyote kilolote, na imani hivyo Petit hajawahi kuwaacha wale watoto kwa sababu waga namuona Petit yuko na wale watoto. Kwa hiyo sio kitu kibaya kusema Petit kuwa na asiwe na mtoto wake kwa sababu amezaa na Esma. Unanielewa? Taia pia ni mtoto wake Petit. Yes, hivyo. Kwa hiyo sio kitu kibaya kwamba labda Petit kuwa na watoto. Mimi sijaona baya hapo. Ni mtoto wake, damu yake, huwezi kumkatalia. Yes.
Dada anakataa kuwepo na gari ambayo alizawadiwa bana. Inakuletea picha gani hii kwako? Dada anasema ile gari ilikuwa fake tu bana, wamechukua gari lao, mimi natembelea Vanguard yangu saizi.
Sasa hapo mwenyewe Esma akipona ndo aulizwe. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitaenda kumuona, nitaongea naye.
Kwa mdogo wako pia Lukamba, tulikuwa tunazungumza haya kwa sababu Lukamba aliongeza mke wa pili, Esma aliolewa kama mke wa tatu, ndio maana tulikuwa tunaongea haya, na wewe pia uliingia kwenye ndoa kama mke wa pili. Kunaonekana kama kuna
Kwa upande wa Lukamba, Lukamba niliongea naye jana. Alikuwa yeye ndio alifanya hizi photoshoot za Balkis. Nilimuuliza kwa nini hivi vitu vinaendelea mitandaoni. Alichoniambia kwamba huwezi amini dada Darleen, wakati mke wangu anajibu vile vitu Instagram, nipo naye kitandani hapa na hapa. Nikamwambia kwa nini usingemchapa video? Nikamwambia kwa nini usingemchapa video, kwamba kwa nini uniambii mimi hapa unaenda kupeleka vitu Instagram? Akasema ndio maana na mimi nikawa najibu pale pale, kwa sababu ni mtu ambaye naona kama hayuko, yani anataka kuvipeleka vitu mitandaoni wakati tuko hapo hapo anashindwa kuniambia. Kwa hiyo na mimi ndio maana nikawa najaribu kujibu, labda angeweza kunigeukia kuniambia kitu chochote, lakini haikuwa hivyo. Nikamwambia basi sawa, kama mmeamua watu wa kusuluhisha mahusiano yenu hayo wa mitandaoni, basi endeleeni. Yes.
kuwafaidisha kina Juma Lokole na wengine.
Yeah.
Okay. Sawa. Chapter hiyo tunaifunga. Tunarudi kwenye chapter ya muziki. Tumekufahamu kama First Lady kutoka WCB Wasafi. Bado hiyo crown unayo ya First Lady. Mashabiki wamekuwa wakiuliza sana kuhusiana na muziki wa Queen Darleen sasa hivi, kwa sababu tunamuona pia Zuchu kwenye lebo, msanii mmoja wa kike mwingine. Nafasi ya Queen Darleen ipo vile vile kwenye muziki, nafasi ya Queen Darleen WCB iko vipi? Mashabiki wanataka kufahamu kwa sababu umekuwa muda mrefu kimya.
Darleen kama ni Queen Darleen tu, hawezi badilika. Hakuna mtoto atakayeweza kuja kuwa kama Queen Darleen. Unanielewa? Kwa hiyo sasa kitu kilichokuwepo, nimeolewa mwaka jana tu, mpaka sasa hivi ndio naenda kukaribia mwaka.
Kwa hiyo nilikuwa napelea pelea penzi langu huku wenzangu wakiwa wanatoka, yes. Katika kupelea penzi Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata mimba. So nipo sasa hivi katika ulezi na huku nashukuru Mungu wakina Zuchu wanatoka na wanaendelea kufanya vizuri zaidi. Na mimi nikikaa sawa basi inshallah mambo yataenda vizuri.
Wakati huko kwenye game hakukuwa na competition yoyote, yani Queen Darleen anashindana na mtu fulani, lakini sasa hivi tunaona Zuchu kuna competition kubwa sana. Zuchu Nandy, Zuchu Nandy. Inakufurahisha hii na ni sawa pia kuwepo kwa Zuchu na Nandy sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava?
Kwanza kwa kibiashara ni sawa, sababu simuoni Nandy kuteteleka wala simuoni Zuchu kuteteleka katika ufanyaji wao wa kazi, na ni watu ambao walishakuaga pamoja katika star search hizo za huko, walikuwa ni watu ambao wanaojuana, ni watu ambao walikuwa wanasapotiana toka mwanzo. Lakini vitu ambavyo wanavyovileta mashabiki, unajua mashabiki ndio wanatengeneza vitu. Kwa hiyo sijaona utofauti labda kuna mtu kulibeba kwamba unanifananisha sijui na Zuhura, mimi huyu mtoto mdogo ameanza hivi na hivi. Ameheshimu kwamba Zuhura anajua wapi amepotoka naye, wanajuana vizuri. Kwa hiyo ndio maana hata Nandy amerelax, anafanya kazi zake tu kwa ustaarabu, na Zuhura anafanya kazi zake kwa ustaarabu. Basi
Mpaka uambassador na nini, kichwa kama kinajaa hivi Zuchu labda.
hamna, sio kichwa kama kinajaa, ni faraja kwamba ni mtu namuingiza kwenye kampuni na mwisho wa siku anakuja anafanikiwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri pia kwa sababu anaingiza pesa kwenye kampuni. Yes.
Nikupe hongera pia. Umekuwa kimya, yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yameendelea kubakia tu vile, umekuwa ukijibu mara moja moja. Ni unaendelea kuitunza heshima yako, naendelea kukupongeza hilo, umekuwa mama pia sasa hivi. La kumalizia, kazi mpya tuitegemee lini? Lini tunamtegemea Queen Darleen?
Kazi mpya kusema nisema kweli, nisema nijitie natoa wakati huku Diamond Platnumz anakuja kutoa kazi zake kidogo mtihani.
Sema sikukuona na Zari kabisa, yani sikuona na Zari, sikukuona na Tiffah, sikukuona
Mimi niko ndani ndio leo nimetoka mwali, sasa naonanaje vipi na watu ndugu?
kutembelea jamani.
Sasa mimi mwali, yeye kaja na kazi zake na shughuli zake, kuonana na familia, mimi nilikuwa nikiwasiliana naye kwenye simu sio mbaya.
Lolote la kuongea na mashabiki, una nini cha kuambia na vitu vingine?
Nawapenda sana, wazidi kuniombea.